Upunguzaji wa bajeti unatazamiwa kubadilisha mwelekeo wa kifedha wa taifa. Kaimu waziri wa hazina ya kitaifa Musalia Mudavadi ameeleza mpango mpana wa kukabiliana na pengo kubwa la kifedha kufuatia kufutiliwa mbali kwa mswada wa fedha mwaka 2024. Hatua hii itasababisha upungufu wa bilioni 344 katika mapato ya nchi, ikiwa ni hatua ya kufanya mabadiliko makubwa ili kudumisha utulivu wa kifedha.
Waziri Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi ametangaza kwamba kukabiliana na pengo la kifedha, serikali itatekeleza upunguzaji mkubwa wa bajeti. Akiongea mbele ya kamati ya bajeti na matumizi ya Bunge la Taifa, Mudavadi alieleza kwamba kufutiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutasababisha upungufu wa bilioni 344 katika mapato ya nchi. Ili kupunguza pengo hili, Hazina ya Taifa itapunguza bajeti ya maendeleo kwa bilioni 138. Upunguzaji muhimu unajumuisha bilioni 8 kutoka mfuko wa maendeleo ya majimbo ya serikali kuu NGCDF, bilioni 1 kutoka bunge na milioni 800 kutoka idara ya mahakama. Miradi mikubwa ya miundombinu pia itakumbwa na upunguzaji ambapo bilioni 14.6 itakatwa kutoka miradi ya miundombinu na bilioni 14.1 kutoka ujenzi wa barabara. Upunguzaji mwingine ni pamoja na bilioni 6.5 kutoka miradi ya maji na usafi, bilioni 6.5 kutoka mchakato wa kuboresha kitengo cha polisi na bilioni 5.2 kutoka uboreshaji wa miundombinu ya shule. Bajeti ya miundombinu ya vyuo vikuu itapungua kwa bilioni 3.3 na bilioni 2 itachukuliwa kutoka mfuko wa Hasla.
We propose to rationalize the Government of Kenya funded development budget by 138.5 billion Kenya shillings, and this includes 8.3 billion from the NGCDF in synchronization with the revised revenue projections, 1 billion from Parliament and 800 million from the judiciary. And at 10, we list some of the proposed development budget cuts. They will include some of these, not all, but we're just listing some.
Licha ya upunguzaji huu, Mudavadi alisisitiza kwamba serikali itaongeza ufadhili katika maeneo muhimu. Haya ni pamoja na bilioni 2 kwa ajili ya deni la wakulima wa kahawa, bilioni 1 kwa mabadiliko ya wakulima wa miwa, milioni 500 kwa mswada wa viwanda vya KCC, milioni 500 kwa mpango wa upandaji miti, milioni 450 kwa kiwanda cha ngozi. Zaidi ya hapo, bilioni 23.8 zitatengwa kwa ajili ya pensheni, bilioni 30.8 zitahamishwa kwenda kwa kaunti na bilioni 13.5 zitasaidia NGCDF.
In view of the above adjustments in the development budget, some of the key areas to be funded in the financial year 2024-25 development budget are also provided.
Kwa upande mwingine, Bunge la Taifa limetangaza ripoti ya kamati ya bajeti na ugawaji kuhusu uchambuzi wa makadirio ya nyongeza ya bajeti wa fedha wa 2024/25 kwa ajili ya kujadiliwa. Abdul Samad Mahmud, Runinga ya K.